Mamlaka ya mapato nchini TRA imetoa mafunzo kwa madalali wa bima kuhusu ulipaji wa kodi ya ongezeko la thamani VAT katika mapato yao ya mwaka huu ya shilingi bilioni 370 yaliyochangia asilimia 60 ya mapato yote ya sekta ya bima hapa nchini. Meneja wa elimu kwa walipa kodi wa TRA Diana Masala amesema wamelazimika kutoa elimu hiyo kwa madalali hao kutokana na wengi wao kutoijua sheria mpya ya mwaka 2014 ya sekta ya bima ya kukata kodi iliyoanza kutumika mwaka jana. Naye mwenyekiti wa chama cha madalali wa bima Mohamed Jaffa amesema sheria mpya ya kulipa VAT katika bima inawachanganya madalali wengi kutokana na mlolongo wa walipa kodi ndani ya sekta hiyo ya bima.
Na kwetu pia inakuwa ni changamoto kwa sababu kama ni VAT, tunasema kwamba VAT ni kodi inayojichunga yenyewe, si ndio? Kama ukitoza VAT kwenye huduma yako ya bima na kuna vitu ambavyo umefanya labda kulipia jengo ukatozwa VAT, ukalipia stationery ukalipa VAT ambayo inakuwa sasa ni VAT kwenye manunuzi. Sasa hapo unakuta kwamba VAT kwenye manunuzi na VAT kwenye mauzo ya huduma ya bima, unachukua VAT kwenye mauzo, unatoa VAT kwenye nini? Kwenye manunuzi.
VAT ilianzishwa kwenye bima mwaka jana tu. Kwa hivyo kuna wanachama wengi ambaye tunazo wanaosema kwamba hawajaelewa vipi kucalculate VAT kwenye bima, kwa sababu bima sio kama ni product, ni service. Kwa hivyo ile ndio tumewauliza watu wa TRA kwamba je, wanaweza kutusaidia, na tunashukuru sana kwa sababu tulivyoanza hizo mazungumzo ilikuwa kama Juni Julai, na mpaka leo tumefika mahali.